بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1440, katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tuendelea mlango wa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala: ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به. الآية. تلفكية قول المصنف رحمه الله تعالى: عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. قال النووي: حديث صحيح رويناه في كتاب الحجة بإسناد صحيح، والصحيح أن الحديث ضعيف، هذا الحديث ضعيف، والمعنى صحيح. Maana ya maneno haya ni sahih, ingawa hii hadithi haikuthubutu. An-Nawawi rahimahullahu ta'ala huwa Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, nisbatan ila Nawa qaryatin bisham. An-Nawawi jina lake Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf An-Nawawi, na An-Nawawi ni nisba ya sehemu au mji unaojulikana kwa jina Nawa, kijiji kule Sham. Na wapo wengine waliofikiria kuwa An-Nawawi ni nisba ya al-aslihati an-nawawiyya, silaha zile za mass destruction. Sasa kuna jamaa mmoja ataka kutengezewa bango la madrasa, ameita al-Imam an-Nawawi, akasema hapa nataka nichore lile bomu kubwa lile, sababu Nawawi ni ile silaha ya mass destruction. Subhanallah, ilikuwepo wakati wa Imam an-Nawawi, hata iwe ya kusudiwa hivyo la. An-Nawawi ni nisba ya sehemu inayojulikana kama Nawa, ambayo iko sehemu ya Asham. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala kana zahidan abidan rahmatullahi ta'ala alayhi. Kuna mambo mengine ameyafanya kile ni khasa bihi, ya mwenyewe amejitakia nafsi yake yani. Wasema katika tarjama yake ilikuwa la yaakul alfawakih, alikuwa hali fruits. Fa idha marra bisuqi yaqulu salamun alaykum maw'idukum aljanna, akiziona zile fruit yasema salamun alaykum maw'idukum aljanna. Limadha? Kwa sababu Alfawakih tajlib an-nawm, mara nyingi hizi fruits ukizila zaleta usingizi. Na Imam an-Nawawi alikuwa mujtahid jiddan katika ilmu na katika ibada, kiasi cha kuwa alikuwa hataki kula kitu ambacho kitamsababisha yeye kulala sana. Kwa hivyo alikuwa hadi fawakih rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala ameandika vitabu vingi sana. يقول الشيخ الفوزان وهو إمام مشهور صاحب تصانيف مفيدة، ni imamu mashhuri, ana vitabu vingi vya fawaid ameviandika. Sharaha sahih al-Imam Muslim rahmatullahi alayhi, alisherehesha sahih Muslim na sharh ya al-Imam an-Nawawi min anfas ash-shuruhat. كتب المجموع شرح المهذب ambacho ni kitabu pia kina fawaid nyingi sana. Wallahi law ijtama'at ad-dakatira fi hadha al-'asr la yaktubuna mithla al-majmu' lin-Nawawi. Leo wakakusanywa dakatira wakubwa wa asri hii, wakusanywe wote waambiwe waandike mfano wal majmu' lil-Imam an-Nawawi, la yaktubun mithla, hawezi kufanya mfano. Na Imam an-Nawawi rahimahullah alikufa mwaka wa 676 akiwa na umri ambao haufiki miaka 45. Maana amekufa miaka akiwa na umri wa miaka 42, 43, 44 hapo. Hakufika umri wa miaka 45. Lakini ile athari aliyoiacha nyuma ya ilmu, subhanallah. Na hapa ndio wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hujalia baraka katika umri wa baadhi ya watu kwa namna wanavyojifunga na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akaishi umri mdogo, lakini yale mambo aliyofanya ni makubwa sana. Na mfano kama huu uko katika tarehe ya Kiislamu. Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala alifariki duna al-40 min al-umr, akiwa na miaka 39. Umar ibn Abdul Aziz ambaye leo yuatajwa kila wakati, khalifa mwadilifu wa dawla al-Umawiyya, afa chini ya umri wa miaka 40. Al-Hafidh al-Hakami rahmatullahi alayhi alifariki akiwa na umri wa miaka 32 33, shabun saghir. Na leo ilmu aliyoiacha yashereheshwa na ulama walio na umri wa miaka 70 80. Bali ulama wa asrihi washerehesha sana vitabu al-Hafidh al-Hakami rahmatullahi alayhi. Sasa tizama umri wa miaka 32 mtu ondoka duniani, lakini amewacha athari kubwa sana ya ilmu katika huu ulimwengu. Wahakadha al-aimma rahmatullahi ta'ala alayhi. Na kama tulivyotaja mifano kama hii katika tarikh iko mingi sana. Walhujja, kitabu alichokitaja hapa, kitabu al-Hujjati ala tariki al-Mahajja للشيخ أبي الفتح نصر بن إبراهيم المقدسي الشافعي. والنووي alikuwa ni Shafi'i المذهب رحمة الله عليه. وهذا الحديث في إسناده مقال، hadithi isnadi yake imezungumzwa na ahlul hadith na ikatiwa dosari, lakini maanahu sahihun qat'an wa in lam yasihha isnaduhu, lakini maana yake ni sahihi bila shaka hata ikiwa isnadi yake haikuthubutu. Walahu shawahidu min alquran, na pia ina shawahid katika Quran.
Aya zinazoshuhudia usahihi wa maneno haya, kaqaulihi fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Na apa kwa Mola wako hawataamini hao mpaka wakujalie wewe ndio hakimu katika yale waliozozana baina yao, kisha wasipate katika nafsi zao dukuduku lolote katika hukumu uliyoipitisha wewe, na wajisalimishe kujisalimisha kikamilifu. Qawluhu la yu'minu ahadukum ay la yahsulu lahu al-iman al-wajib wa la yakunu min ahlihi, haipati mja imani ile ya wajib ambayo atakikana mtu kuwa nayo, wala hawi katika watu walio na imani iliyokamilika. Kwa hiyo hawi mu'min wa kikweli kweli mmoja wenu hata yakuna hawahu ay ma yahwahu watuhibbuhu nafsuhu watamilu ilayhi, kile anachokipenda, kile ambacho nafsi yake yapenda ndio hawa, kile ambacho nafsi yake yamili yaitwa hawa, mpaka matamanio yake yawe vipi? Tabaan lima jitu bihi, ay fayuhibbu ma amara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa yakrahu ma naha anhu, awe atapenda kile alichokiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuchukia kile alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa ili awe mu'min wa kikweli kweli, ni wajibu kwa Muislamu iwe matamanio ya nafsi yake yataegemea katika kile ambacho amekiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, awe atakipenda na achukie kile ambacho amekikataza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Huyu ndio atakayekuwa mu'min wa kikweli. المعنى الإجمالي للحديث أن الإنسان لا يكون مؤمنا الإيمان الكامل الواجب حتى تكون محبته تابعة لما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم من الأوامر والنواهي وغيرها، فيحب ما أمر به ويكره ما نهى عنه. Mwanadamu hawezi kuwa mu'min ambaye imani yake imekamilika, imani ya wajibu, mpaka yawe mahaba yake vile anavyovipenda ni vyenye kufuata yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maamrisho na makatazo na mengineo. Kwa hivyo apenda kile ambacho amekiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na achukia kile alichokikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili jambo utalipata na kuwa nalo utakapokuwa ni mwenye kuifuata sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuipenda na kuwa na mahaba juu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ahlul bid'ah hawana ukamilifu wa imani hii iliyotajwa hapa, na kusema hawana ukamilifu wa imani haimaanishi kuwa ni makafiri, la, wanayo imani, lakini imani iliyo na upungufu. Kwa nini? Kwa sababu utawaona Matamanio yao yaelekea kwa yasiyokuwa yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bali huenda akaupenda ule uzushi aliozua zaidi ya kile alichokiweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukiamrisha. Kwa ili iwe itakamilika imani ya Muislamu, ataka kufika daraja hii ya ukamilifu wa imani, ni awe atajitolea katika kuifuata kikamilifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana amri inayokuja katika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aitekeleze, katazo linalokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiepushe nalo, maamrisho atekeleze kwa kadri ya vile Allah atakavyomwezesha. Idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na anapokataza Mtume sallallahu jambo ukakomeka moja kwa moja. Munasabatul hadithi lilbab nafyu al-imani amman lam yatma'inna ila shar'i Allah wa yuhibbuhu ويكره ما خالفه من القوانين والنظم الوضعية. Munasaba ya hii hadithi katika mlango huu ni kukanusha imani kwa yule ambaye moyo wake haujatulizana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuipenda, na kuchukia kinachokhalifu sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kanuni na nidhamu ambazo zimewekwa na binadamu. Yule ambaye atafadhilisha kanuni zilizoandikwa na watu juu ya hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala, akaona hii ni bora zaidi, huyu basi akizungumziwa na wanawavyuoni ni kuwa imani yake huondoka kikamilifu, kwa sababu ameboresha na kutanguliza kile kilichotungwa na wanadamu juu ya hukumu ambayo ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam kuifundisha. Ma yustafadu min alhadith: awalan, وجوب محبة كل ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولا سيما من التشريع والعمل به. Uwajibu wa kupenda kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, haswa katika sheria na kutendea kazi. Haitoshelezi kupenda peke yake. Inawezekana kuwa wapenda lakini hufanyii kazi. Mimi napenda watu wakiswali lakini mimi siswali. La, haitoshelezi, lazima ufanye. Thania, وجوب بغض كل ما خالف شريعة الرسول صلى الله عليه وسلم والابتعاد عنه. Uwajibu wa kuchukia kila kinachokhalifu sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kujiweka mbali nacho hicho, jitenga nacho. Thalithan, intifa'u al-iman عمن يميل بقلبه إلى مخالفة ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ولو عمل به ظاهرا. Kukanusha iman kwa yule ambaye moyo wake wamili katika kukhalifu yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akitendea kazi katika dhahir. Na hili jambo utalipata kwa nani? Kwa wanafiki. Wanafiki ndio ambao hutendea kazi sheria kwa dhahir, lakini ndani ya nyoyo zao wachukia sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, wachukia yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili la tabikishwa kwa wanafiki ambao ni wanafiki i'tiqadi. Ikiwa mtu ni munafiki i'tiqadi, huyu si Muislamu, achukia yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na dhahiri yake, hata kama yeye atendea kazi, lakini ayachukia. Kwa mfano mtu asema, mimi nachukia sana hili jambo la swali, kila saa mara tano tuenda kuswali, tukirudi nachukia, sipendi.
Ndani ya moyo wake sasa. Lakini sasa nisiposwali pale nitakosa marafiki. Ama pale bosi wangu yoswali pale, wacha mimi niswali pale anione kama naswali, lakini kama ingelikuwa si yule mimi nisingeswali. Sasa hata ukaswali wewe halikufaidishi chochote, kwa sababu katika hali kama hii wafanya jambo ambalo ndani ya moyo wako hulitakidi. Ama hili si masala ya ukamilifu wa iman, bali hili la kuondoa katika iman, waliyadhu billah. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.